بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم بتقوى الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tukiwa tuko katika matukio ambayo kwamba kitarikhi, na katika tarehe hii ni leo 6 wa 20 kupambukia 7 wa 20, ni ikhtilafu za wanazuoni zilizokuja, lakini tukio kama hili limetukia. Wengine wasema kwa ruya ama kwa jismi mwenyewe, lakini katika tarikhi kitu kama hichi kimekuwa. Sisi tutaeleza hali halisi. Na wengine katika ikhtilafati walisema kwamba ilitukia katika mwezi wa mfungo sita, lakini kiufupi ilitokea safari kama hii, na leo ndio imekuwa ni siku yake ya Bwana Mtume kwa mashuhuri ya kauli, yani mashuhuri kauli, yani kauli yenye nguvu. Leo ndio siku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa kisa kama hichi, na Bwana Mola subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashajivua kwamba huyu bwana hakwenda mwenyewe, amepelekwa, na kupelekwa kwenyewe tumempeleka ni sisi. Na hapa kabla tujaenda katika maudhui, utaona kwamba mambo mingi matukio yaliyotuka tuonyeshwa kwamba hichi kisa wakati ule lazima alikuwa kipingwe namna kilivyokuwa. Sasa kidogo kulingana na mambo na teknolojia iliyokuwa hali ya juu, watu wakubali kwa sababu ya ndege. Hiyo ni safari ya Isra peke yake. Miiraji ni kutoka Baitul Muqaddas Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupandishwa mbinguni. Hiyo ndio safari ya maajabu makubwa zaidi, kwa sababu mbingu mpaka mbingu ni kilomita nyingi sana, mpaka ufike mbingu wa kwanza mpaka uende mbingu wa pili. Lakini tukirudi nyuma tutaona zile tarikhi namna zilivyokuwa. Kiti cha Nabii Allahi Suleiman, Balqisi alikuwa akitaka kiti cha Balqisi, Nabii Allahi Suleiman ataka kiti cha Balqisi. Utaona kile kiti namna kilivyoletwa na chatoka upande wa Yemen, ni mbali sana. Na yeye ule mfalme Nabii Suleimani alikuwa akiingia akiketi kwenye kiti chake ni asubuhi mpaka jioni. Alipomwambia ule jini mkubwa kwamba nitakuletea kabla hujasimama, Nabii Suleimani akamwambia itakuchelewa, lakini qala lahu ilmu min alkitab. Na hapa kama Qur'ani lazima uiamini, usipoiamini Qur'ani basi wewe una udhaifu katika imani yako, la raiba fihi, kwamba qala lahu ilmu min alkitab alikuwa ni mtu, lakini min ibadina salihin, katika waja alikuwa wema. Huyu mtu akamwambia mimi nitakuletea kabla antarfuka ainaika, yani ukifunga ukifungua kiti nitakileta. Tuonesha zile kuwa nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala akimtakia mja wake, na mambo kadhaa kadhaa, matukio yaliyotokea upande wa Nabii Suleiman na mitume mingine ni mambo ya miujiza. Miujiza ni jambo ambalo kwamba katika akili huwezi kukubali na akili yako lazima itakataa. Kwa hivyo Mola kumtukua huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe kitukufu, kama tulivyoeleza juma iliyopita kwamba kulikuwa madhila.
Kulikuwa ni dhulma, kiza kimetanda. Wale walikuwa wakimsaidia mke wake Nana Khadija ndio wanawake watakaige sana wamsome Nana Khadija namna alivyokuwa. Alitoa mali yake kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa fidaa, huyo alikuwa akimkomboa akifika nyumbani. Mja alikuwa akikombolewa na ami yake Abu Talib, ambaye kwamba ni baba wa Sayyidina Ali na Jaafar bin Abi Talib na Aqil na wengineo. Walipokufa hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kuwa na husni, Waislamu waonewa. Wakati huo Waislamu wakionewa ni wakati wa vita vya Marumi na Maajami. Marumi ni watu ambao kwamba keti Europe, hata Amerika pia ni katika vizazi wajukuu wa Marumi. Na hawa Ajami ilikuwa ni watu ambao kwamba si Waarabu, kama Maturuki, kama Mafursi, Mairani, walikuwa si Waarabu. Hawa walipigana sana, ilikuwa ni dola mbili kubwa zina nguvu sana. Walipopigana hawa Maajami wakawapiga sana hawa Marumi, mpaka walipowapiga sana wakawaua pamoja na Waislamu, na walikuwa wao Marumi wametangamana sana na Waislamu. Zile vita zilipochacha, walipopiga katika miaka hiyo hiyo, wakaanza kuwafanya shere hawa Maajami, wakaanza kuwafanya shere Waislamu kwamba nyinyi mna Mungu, msema mna kadhaa, mbona haji kuwatetea? Kama kweli mwambie aje kuwatetea Mwenyezi Mungu, mbona haji kuwatetea? Yani walifanywa dhalili, wanyonge daraja ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, hana la kufanya, akiangalia namna wanavoonewa na uonevu na Warumi wajisikia, lakini hapo ndio ikawa yateremka Suratu Rum, Bismillahir Rahmanir Alif Lam Mim ghulibatir Rum, kwamba wewe Mtume namna wanavyokuonea, lakini Marumi watakuja kushinda. Na ushindi wa Mwenyezi Mungu ni tarehe ndefu, una kanuni zake, sio kwamba unavyotaka wewe. Mfano kama Gaza, ndio hiyo Baitul Muqaddas Mtume aliyokwenda, alipofika hapo ndio akapandishwa juu. Na kwa nini iende Baitul Muqaddas ndio apandishwe afanye Mi'raj? Maanake Mtume alitoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, kisha baada ya Baitul Muqaddas kufika ndio hiyo Jerusalem, ndio hiyo eneo, ndio hao jamaa walipowapiga waliiteka hili Baitul Muqaddas, wakaifanya ni yao kwa tarehe nyingi sana, si wakati wake. Na yeye bwana Mtume alifika hapo, ndio hapo akapandishwa juu. Kwa nini pale? Wenyewe wasema pale ndiyo kutakuwa wakati wa mahshar, wanadamu watakusanywa mahali kama pale yaumul qiyama. Kwa hivyo ndio kaona namna kunavyopigwa, kumekuwa kitanga na ingu, labda kumekuwa kama desert. Ndipo ikiwa wenyewe wakwambia katika taarikhi kwamba kiyama chazidi kukaribia. Ndugu zangu, tuzidi kumcha Mola na ushindi kama alivyokuwa Mtume alivyokuwa taabani na Waislamu taabani, na wakaletewa aya kwamba mtashinda, na pale wale bila shaka ushindi utakuwepo namna tunavyokwenda. Ndio kamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona udhalilifu akaenda Taif, akamchukua Zaid bin Harith. Huyu Zaid bin Harith alimpenda sana Mtume, aliwakataa wazazi wake, babake na mamake, kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe ndefu, sio wakati wake. Akatoka Mtume akamwambia Zaid bin Harith, ndo akaitwa hibu Rasulillah. Mtu si mchezo kuitwa sahaba, hibu, kipenzi cha Mtume. Alipotoka, alipokwenda Taif, kiufupi tukifupisha, akamwambia pengine wale waweza wakatukubalia, pengine roho zao, twende tukalinganie kule huku Maka watu wamezekuwa makorofi, na Nana Khadija, Abu Talib wote wamezekufa. Wakifika kule Mtume ndo akapigwa na mawe haswa. Ndugu zangu, tuangalieni hii tarehe ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakurudi nyuma. Mtume ukishika dini shika vile vile, usiogope, kuwa na msimamo wa dini. Mtume alipoitwa na Abu Talib, alipoitwa na Makureshi nyuma kidogo, akaambiwa wewe bana, watu mtume, tutakupa kijana, ukitaka mke tutakupa, ukitaka mali kisasa, ukitaka magari, ukitaka ndege tutakupa, hata kutangaza dini. Akamwambia lan atruka hadha din, Siwezi kuiata dini. Lau mtaiweka jua upande wa kulia, mwezi na jua, basi mimi siwezi kuata dini, siwezi kuata kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia msimamo wake. Akapawa tena mitihani mingine. Siku zote ukipata mitihani ndio cheo chaja. Sisi tukipata mtihani huona Mungu amekusahau, huona umerogwa, huona huna mbele huna nyuma tena, uvundika moyo, ukienda kukazidi, badala kukitosa kukitia maini. Maana kukitosa kukitia maini vipi? Badala leo urudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio enda kutafuta ushirikina sasa, utuse mipaka. Hutaki ibada. Badala ufanye ibada ndio zikuokoe, sunna, adhkar uziwata zote zile, ukazidi kupotea. Mtume hakufika huko, hakwenda kwa mganga wala mganguzi, bali alikwenda Taif na alipopigwa mawe mwisho alisema dua ambayo kwamba ndugu zangu, dua hiyo yasikitisha sana, damu za mtoka, hakumkufuru Mwenyezi Mungu. Sisi ndugu zetu leo utaona maskini hawana kitu, mwisho mkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe una macho, una maguu, una afia, vipi umkufuru Mwenyezi Mungu kwa riziki? Wataka kulete mdomoni kama ndege? Hata ndege alete mdomoni, kutoka kaitefuta. Mtume alipoona damu zatoka, Zaid bin Harith hapa alisema dua moja ambayo kwamba malaika, malakul jabal, malaika wenyewe walitikisika kwa ile dua. Asema kweli samaita, ndio wewe ukaitwa rahimu, wewe kweli rahimu kweli. Maana yule malaika alipotumwa anaambia Mwenyezi Mungu akuamrisha tuwafanye nini hapo, wasagesage. Ni kama wewe ukitokea na jambo uambie akatafute wewe albadili, kamtafute waradia kupigia albadili au ule mbani au fanye kitanga na hivi kidogo tu ufanye, hujadarwa. Lakini Mtume alisema nini? Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati. Hakumlaumu Mwenyezi Mungu. Allahumma, ya Mola, ashku, nashtakia dha'fa quwwati, pengine mimi sina nguvu, umenipa mamlaka mimi ya kueneza dini, lakini ninashindwa mimi. Si wewe Mwenyezi Mungu, mimi ndo ninashindwa, pengine mimi ndo nina udhaifu katika kueneza dini, nina makosa mimi. Ambia Mtume Muhammad sasa, wa qillati hilati, pengine zile hila zangu za kuongoza ni chache, sina falsafa, sina saikolojia ya kuongoza. Ndio kaona mimi Maka nimefanya udhaifu, hapa ninakuja hapa bali mimi nipate ushindi, napigwa na mawe haswa. Wa hawani lannasi, leo watu wamenifanya unyonge Mwenyezi Mungu. Ambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya arhamar rahimin, Allahumma anta rabbul mustadhafina, wewe ndio Mola wa wanyonge wote ulimwenguni, ni wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa anta rabbi ila man takilni ila baidi yatajahamni, na wewe nende kwa nani nitamtegemea mimi, ambapo kwamba nitakuwa tegemeo kwangu mimi, yatajahamni, nikenda watantusi, watantukana, watankajeli. Ndio maana yake, hakutafuta ushirikina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au ila adui malaktahu amri, au mimi niende kwa adui ambao kwamba umemmalikishia, umempa miliki ule adui anifanyia takalo. Amshtakia Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na damu za mtoka. Zaid bin Harithi ni swahaba hibu Rasulillah, na hana damu ya mtume wala nasaba, lakini akawendo akinga mawe, akasema siwezi kukuata. Anaamba kwamba aweza kukimbia kenda zake, lakini asema neno moja la mwisho, in lam yakun bika alayya ghadhabu fala ubali, ikiwa kwako wewe huna hasira na mimi Mwenyezi Mungu, huna hasira na mimi kabisa, fala ubali, sijali nipigwe na mawe, nitindwe, nifukuzwe, nifanye jambo lolote, sijali, mimi nitaka radhi zako tu Mola. Na hii ndio sisi Uislamu yataka tuishi. Ukiishi katika ibada, fanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu upate radhi zake, hata watu wakuseme, hata watu wafanye kadhaa kadhaa. Kama Bwana Mtume alibaki peke yake katika familia, mami zake ni wale kina Abu Lahabi, Lakini hakupondoka katika imani yake. Ukiona min a'dhami al-karama dawamu istiqama. Ukitakuwa na karamati mpaka uwe na msimamo, wata watu kushambulie, wata watu kadhaa, lakini usijali madamu yeye Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe. Kwa hivyo mwaka huu Mtume alikuwa na husni, ndio akapangiwa safari kwenda kufurahishwa kwamba wewe ulipigwa Taif, wewe ulionewa Maka, kwa hivyo twende wewe, kama hao hawakutaki basi mbingu za kutaka zaliangoa na wewe Mtume Muhammad, na twende tukakufungulie. Maanake kisa cha Isra Miraj, ndugu zangu, ni kisa ambapo kwamba si kisa cha kutolewa tu kupumbaza, ni ulimwengu mzima, ni malaku, ni elimu Mtume afunguliwa. Angalia alipokwenda, alipopata ule Mashita binti Firaun, aliposikia harufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ule mtananyee wa Firauni. Hapo ndugu zangu kuna mazingatio. Aliposikia ile harufu ya Mashita binti Firauni aliuliza, ya Jibril, ma hiya raia, hii harufu ya nani? Akaambia hiya Mashita binti Firaun. Sio huyu ni mtu ambaye kwamba harufu yake alisikia ni ule mtananyee. Hapa angalia, hakuna hata mmoja amjuae jina lake huyu. Nani anaweza kumjua jina lake huyu alikuwa kimtananyee binti Firauni? Kitana kilipoanguka akasema bismillah taisa Firauni. Nani yomjua katika tarikhi pia? Lakini amjuae Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye amali kwa sababu wataka sapota ama una grupu lingi wewe kwa jiona wewe ndio kusha. La hasha, huyu hajulikani hata jina, lakini alijulishwa Bwana. Hapa tuambiwa mazingatio kisa kama hichi kwamba yule waweza tusidharau mtu, hata mfagiaji msikiti usimdharau, henda kawa ni bora kuliko wewe imamu. Pengine mtu akuvaa ni mfagiaji tu msikiti tu wewe. Huyo akawa na enzi mpaka Mtume akasikia harufu yake. Wale waliokukua wakachomwa mmoja mmoja, akaanza mume, akaanza kijana, mwisho akawa mama na ana kijana chake kidogo, akamwambia kai wala tatakaasi fa innaka ala alhaqi, ngia mama. Mtoto kama Mwenyezi Mungu akamtamsha yule kijana. Mtume alisikia harufu ya miski alipopita pale, Mtume alisikia akasema, harufu gani yanukia namna hii? Hakusikia harufu ya matajiri wala udi wala dhahabu tunazopenda sana wala senti, hakusikia harufu hizo. Alisikia harufu ya watu waliokufa, tena walichomwa, walitiwa kwenye mafuta ya uto, lugha yetu, sufuria kubwa, moya moya akitoswa. Hapa tunaonyeshwa wale ghazi tunavyowaona wanapokufa, wanapoteketezwa, wale wanukia harufu nzuri. Wallahi billahi, sisi tuwaona katika ma TV labda ndo Mwenyezi Mungu hawapendi. La hasha, fikira yako hujafikiria kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione duniani ukuja kukaa, twapita kama ulivyotoka tumbo la mamako ukaishi hapo, utaingia kwenye kaburi, utatoka imma fil janna au fil nar. Ni step tutaenda, kila mtu atakufa, sisi utakufa. Kufa ni kutoka marhala mingine, sio kwamba kufa humuoni tena. Anatoka marhala hii akina, kama mke wako ana mimba akizaa utafurahi, sio utafurahi, utamfanyia kama maulidi, utamfanyia kama ni birthday, ni sio kwa raha yako. Basi na ule kule kufa kutaka kufurahi, sema ni yale mazoea ndio utuliza. Kwa hivyo wale wanapokufa tusione kwamba labda Mwenyezi Mungu afanya nini tukavunjika moyo. Wengine sisi imani zetu dhaifu, tuwe na imani kama Mtume. Mtume alipopata hilali katika ardhi, alipokwenda Taif, alipopiga mawe, hakuwa mnyonge, bali ajilaumu yeye mwenyewe. Mazingatio mengi, lakini tutaifupisha safari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda alimuona Nabii Allah Musa yuwaswali kwenye kaburi lake. Sasa zitekesho, basi zitekesho, zitekesho wanchaka usioelewa. Mtume alimuona Nabii Allah Musa Waswali kwenye kaburi lake. Tuonesha nini mazingatio? Tuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, harama Allahu, Mwenyezi Mungu ameharamisha nini? Kuliwa zile ziliwili za mitume. Yani mitume wakifa, ahyau inda kuburihim wa hum yusallun, mitume hawafi. Ndio nakwambia haya maisha mpaka uelewe barzakhia, wametoka kwenye marhala. Kwa nini wewe mpaka leo sema asalamu alayka ya Rasulullah? Mbona usema asalamu alayhi? Kafu nini? Mimi kikuona wewe nitakwambia asalamu alaykum, sio? Yaani nakuona. Mbona mpaka leo tukiambiwa tukupige salamu katika swala tusema asalamu alayka ya Rasulullah? Kafu ni khitabi wa Arabu kwambia yuko ule mtu unazungumza naye huna macho ya kumuona, mpaka uwe na macho kumuona, yuko hai. Kwa hivyo Nabii Allah Musa tuonesha yuko hai, yuwaswali tu kwenye ile kaburi lake. Hapa tufahamisha chikiso kwamba mitume wote wako hai, ni kubali tukawapigia salamu katika mazingatio ya kisa cha Isra Miraj. Tukimaliza mwisho, sababu ya wakati, na leo siku inshallah sisi hapa tutaendelea, tutaeleza pia mafumu yake zaidi baada ya Isha. Asema Nabii Allah Ibrahim alimuona ntegemea kwenye Baitul Maamur. Unajua tusitoe kiswa tu, akapumuona akampigia salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema bwana mfanana na mimi, yani kwa ukarimu, kwa urahimu, mfanana sana na mimi. Akamwambia babu yako Nabii Allah, mbona antegemea Baitul Maamur? Ambiwa huyo antegemea Baitul Maamur. Ile Baitul Maamur ni alkaba ya malaika ambao kwamba kila siku ingia 70,000 na kila 70,000 wakiingia hawatoki bali huingia wengine. Kwa nini anategemea hapa? Kwamba huyu mazingatio maana haya ni kwamba Nabii Allah Ibrahim ndo aliojenga Alkaaba yeye peke yake na Nabii Allah Ismaili mwanaye, watu wawili tu wako Maka. Maka alikuwa haina, ni ardhi tupu, haina mtu yoyote katika Maka. Kwa hivyo hawa wawili kulijenga lile Alkaaba, wakalifanya na tajdidi lile Alkaaba. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia lile lenye kuzuriwa Alkaaba ni sisi na Baitul Maamur ni Alkaaba la malaika. Yeye Nabii Allah Ibrahim ndo mwenye kulitegemea kile, yani ile cheo alichopewa, na hapo ndo mwingu ambao kwamba mwisho. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupanda juu, ambao kwamba tutaeleza kwenye khutba pili kiufupi. Nabii Allah Ibrahim alimpa dua gani Mtume? Mwanzo Nabii Allah Musa alipita Nabii Allah Ibrahim, ama Nabii Allah Musa aliwaambia muru ummatakum bilhijab, waamrishe ummati wako waumike. Sisi kuumika tuogopa. Yatakana ukishika kufika miaka 30 na ama wengine kwambia 40, kila ikifika mwaka toa oil chafu. Hii ni damu yataka itolewe. Ndipo pale ukamwona mtu fura maguu akasema amerogwa, haoni akasema amerogwa, damu chafu. Ni kama gari. Gari ikiwa oil ni chafu, injini itaungua, ingui wale wapelekaji magari. Basi ukianza kuungua wewe, mbona usema ni ushirikina, umerogwa tu. Maana sisi itikadi zetu kurogwa. Lakini Bwana Mtume hakusema lugha hiyo hata moja, wala maswahaba. Kwa hivyo toa, umika. Ukiumika ndio ile damu ipita vizuri, mishipa, hata macho wenyewe kwambia watu kuvaa miwani sana ni kwa sababu ya nini? Ile damu imekuwa chafu. Unajua kuumika, umika paka kwenye kishogo. Sisi la Mtume ulistaajabu, la mzungu halikustaajabu, furahi sana. Kwa kusema kweli. Hivi sasa kwambia ndio kuumika kwenye kishogo utastaajabu. Takuniua. Hichi kishogo huumikwa kikatoa damu chafu ndio ukapata kuona uzuri macho yako. Kisipotolea ile damu ikiwa chafu imeganda, huja ndio ukaanza kuwa tongo, huoni, utandu umeenea kwenye uso wako, kwenye macho yako. Hizo mambo ya tiba, mambo marefu. Kwa hivyo akasema hiyo la kwanza. La pili akatupa faida, waambie wa umati wako wakathirishe kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kwa sababu ardhi ya huku nyepesi sana. Hiyo ndio safari tumeweza kuieleza.
Ni ndefu lakini hatuwezi kuimaliza. Wallahu yaqulu qawlu al-haqq wa idha quri'a alayhim al-Quran fastami'u wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu khatimul anbiya wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah ayuha nnas. Katika khutba ya kwanza tulieleza na ya pili tutaeleza. Yakulu subhanahu wa ta'ala, innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llahi wa ulaika humul kadhibun. Katika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mbingu wa saba, tukimalizia akamuona mtu ameghibu kwenye mbingu, akauliza amalaku, manake Jibrili pale hakuweza tena, akasema habibu habiba. Akaona mtu ameghibu, akauliza amalakun, akasikia la. Ajinu ni jini, ni malaika, ni mwanadamu, nani? Akasikia sauti tu, hakujua toka wapi. Akaambiwa huyu ni mtu min ummatika, rajulun min ummatika lisanuhu ratbun bidhikrillahi ta'ala. Angalia dhikrullah, ulimi wake uko maimai mtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, akipeleka gari, akitoka, akikaa peke yake, ni dhikrullah, hasengenyi, hafanyi chochote. Amepatiwa cheo kikubwa cha sina malaika. Haya mambo mengine sisi twasema katika swala au tukiwa Waislamu sote, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unajua maana yake? Maneno mazito haya. Nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi, hapana mola isipokuwa yeye, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Huyo Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, umekiri wewe kisha uswali. Ndio innama yaftari kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llahi wa ulaika. Huu ni urongo ulionao, huna ukweli wa shahada yako, huswali, ufungi, kisha usema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa vipi wakiri mambo haya kisha kwa nini umfuate wewe Bwana Muhammad? Na hutuambiwa lisanuhu bidhikri, na Nabii Allah Ibrahim atufundisha tukithirishe kusema subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Na mwezi huu ni wa istighfari, na mwezi huu ni mtu kuata maasia. Rajabu al-Asabbi wamiminika rehma ni ajabu, hatuzioni sisi. Lau tuzione basi kila mtu angeleta istighfari kwa wingi, kuepuka vigaro, kuepuka marafiki, ili manake wajiandaa Shaabani ikiingia mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramadhani uko sawa sawa katika ibada. Usingoje Ramadhani ndio ukatushikia tasbihi, ikifika 12 hatukuoni msikitini wala 13. Umeanza kwa fosi, anza sasa. Mazoezi siku zote ukianza anza polepole, lakini tushika zoezi mimi na wewe, mimi ushuka kila siku, wewe ukaanza kushuka ukajitia una mbio sana, ndio sitokuona tena pale kwenye twani. Tanabana pindwa ni umeanza haraka. Kwa hivyo tuanze kuanzia sasa Rajabu. Rajabu kama tulivyoeleza ile faida, kama mtu hakuweza kupata mwezi 13, 14, 15 kufunga, afunge kesho 27 na 28 na 29, siku tatu kabla hajafungua mwadhini, atukue maji yake kabla dakika 10. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Kisha sema ya wadudi ya mughithu mara 70 70, kisha utienia kila ugonjwa nilionao ni siri kama tulivyoeleza. Ikiwa sasa utakuwa ushajifunga, hata mtu kukurushia zombo na zile itikadi zetu sana za kishirikina hazikupati, ushajifunga, ila haja uende mahali ukajifunge. Mtume sasa sema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu Walladhi la yadhkuru rabbah mathalul hayyi wal mayyit. Mtu ambaye kwamba yomtaja Mwenyezi Mungu sana, kama wewe mtu lisanu ratbu dhikrillah, na mtu asiyomtaja Mwenyezi Mungu kama mtu baina mtu aliyokuwa hai na maiti. Wewe ukiwa huna dhikrullah, wewe maiti. Dhikrullah ndio kila kitu. Fadhkuruni adhkurukum, Mwenyezi Mungu asema nitajeni, na hakuna kiumbe kizuri afdalu dhikri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yaumiyan alfu marra, every day, yani usome kila siku mara alfu la ilaha illa Allah. Hukubebeshwa jabali wala nanga wala mfuko wa simiti, ni ulimi tu la ilaha illa Allah, la tena utoe sauti ili mwanake ungie hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ziko nyingi, lakini kwa sababu ya wakati pia, ala wa akthiru min salati wa salam ala nabiyikum khairil anam fa inna ulakum bihi yawm al-qiyama akthirukum alayhi salah inna Allaha amarakum bi amri bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudrati bi nafsi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika al-mukhtar nur al-anwar wa sirr al-asrar wa ala khalifati al-mukhtar wa sahibi wa anisi fil ghar sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa ala an-natiq bis-sawab sayyidina Umar bin al-Khattab wa ala an-nasih lillahi fil ilani sayyidina Uthman bin Affan wa ala imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali karramallahu radiyallahu anhu wa ala sa'ir ashabi nabiyika al-karim wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur al-islam fi kulli makan. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha amara bi thalath wa naha 'anil thalath. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar. Wa aqimis salah.